Tulikuwa tunasema about spiritual hedge, tukasema these are very important hedge in our life because Mungu amezitengeneza kwa sababu ya ulinzi wa maisha yetu. Kuna vitu ameweka kwetu ambavyo ni vya uthamani ili tuishi kwayo na tuishi navyo, na ndio maana akatutengenezea kuta za ulinzi, na lengo la kututengenezea zile kuta za ulinzi ni kwa sababu Mungu alikusudia tusiweze kuvamiwa na yule mwovu ama adui ambaye ni shetani. Na tukasafiri tukaona ya kwamba kuna mtu mmoja katika Biblia tulimsoma anaitwa Yakobo, Judas na samahani, Job. Job alikuwa amezingirwa na kuta na Mungu kiwango kile hata shetani alijaribu kumfuata, lakini hakuweza kumfikia, hakuweza kufikia nyumba yake, hakufikia mali yake, na hata hakufikia kila resources ambazo alizokuwa nazo kama baraka za Mungu. Lakini the moment Mungu alipoondoa zile kuta kwa mali na vitu vilivyokuwa vimemzunguka Ayubu, shetani akapata nafasi, akaweza kumvamia, akaweza kuleta uharibifu kwa maisha ya Ayubu. Na tukaona ya kwamba hizi kuta zina ulinzi katika maisha, na tukaona tabia za hizi kuta pia. Tabia yake tuliona ya kwamba hizi kuta hazionekani wala haziwezi kushikika. Tukaona hizi kuta pia tunaweza tukatembea nazo mahali popote tunapoishi, hata tukasafiri nazo. Tukaona hizi kuta pia zinaweza kubomoka na pia zinaweza kujengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasoma ya kwamba hizi kuta haziingiliki. Pia hizi kuta zinatulinda na magonjwa na hatari zozote. So kuta zile ziliwekwa na Mungu with a reason. Na katika maisha ukitaka kujua ya kwamba when you see some signs either katika familia, katika maisha yako, ama hata katika taifa, ama katika uongozi, utaona ya kwamba ama utajua ya kwamba kuta za ulimwengu wa roho zimeshabomoka, kwa sababu kuna ishara ambazo zinafuatana ama kuna signs ambazo utaziona kwa maisha ya mtu ama kwa familia ama katika mji ama katika taifa, wakati kuta hizi zimebomoka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya ibada itabidi mdisconnect kila kitu alafu mwanze upya tena. Sawa? Maana naona ina distract, but I believe wale wanaotusikia they are comfort. Wako comfortable kwa hiyo sauti na Bwana atawabariki. Sema amina. So these signs of a broken hedge. Mara ya kwanza ukitaka kujua kwamba kuta zimebomoka aidha katika mji ama katika taifa ama kwa familia ama kwako binafsi, kitu cha kwanza, vitu ambavyo vinatawala pale, kuna spirit ya idolatry na wrong teachings. Tunaposema idolatry, ina maana kwamba watu wengi wanatoka kwa imani ya sawa wanaingia katika imani ya miungu. That means ya kwamba kutakuwa na a lot of false prophets, kutakuwa na a lot of witchcraft na wizards, wachawi, waganga, washirikina na manabii wa uongo ambao wataleta injili ambayo si ya sawa, wataleta false doctrines, mafundisho yasiyo ya uungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiona katika mji ama katika taifa ama familia imekubaliana na vitu kama hivyo, ama wewe binafsi umekubaliana na mambo kama hayo, hauwezi kukubaliana na the right doctrines ambazo ni za imani ya kweli, kwa sababu kitabu I think cha Timotheo mlango wa pili, I think mstari sijui wa tatu kuanzia mlango wa tatu kuanzia mstari wa kwanza inasema itafika nyakati hizi za hatari, watu wengi watakataa mafundisho ya ukweli na watajitafutia walimu wao wenye kuwasha masikio yao, yaani mafundisho ya uongo ndiyo yatakuwepo kwao. So wakati unaona watu wanakataa ukweli, wanakataa the true gospel, wana criticize mambo ya Mungu, wanataka kuingia katika mambo ya kidunia, wanataka kurudia.
Za kifamilia, mambo ya family zile za kimila, mambo za traditional, I think yeah. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Hebu tuendelee tuone kama ni hiyo. Maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha. I think ni 4, chapter 1 4. Okay, pia ishara kama hizi zitaonekana when there is a spiritual hedge ambazo zimebomoka, kwa sababu watu watatoka. No. First Timothy chapter I think 4 kuanzia verse 1 or 6 inasema kwamba kutakuwa na watu watakataa ukweli, alafu watafuata mafundisho ya kimashetani. First Timothy 4 ndio hiyo nasema First Timothy 4. First Timothy 4 verse number 1. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wakati watu wanapoanza kukataa imani ya kweli, wanapokataa gospel ambaye Kristo alitaka ihubiriwe, na wakubaliane na nini? Wasikilize roho zidanganyazo na mafundisho ya kimashetani. Tuendelee. Mafundisho, tuendelee namba 2. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu alivyoviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri na hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetangazwa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Sasa tukirudi hapo mstari wa kwanza, wa pili, mstari wa kwanza inasema Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi wataikana imani wakasikilize roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. That means ya kwamba is a false doctrines. Kunakuwa na false doctrines, false teachings. Watu wanatoka to the truth wanaingia kwa false doctrines, vitu ambavyo vitafurahisha maisha yao, miili yao, sio vitu vitawapatia gharama ya kumtafuta Mungu. Mahali utaambiwa usifunge, haina haja ya kufunga, nitakuombea. Mahali ambapo utaambiwa panda hii utapata milioni, hakuna mahali unaweza ukapanda upate milioni. Milioni ili uipate lazima ufanye kazi. Sema amina. Mahali unaambiwa kuna miracle, miracle way, utajiri utatokea from nowhere. Hakuna vitu kama hivyo. Hata Mungu si mjinga, alifanya kazi na ndio maana dunia ikawa vile ilivyo. Anasema siku ya kwanza alifanya hivi, aliumba hii na hii mpaka jioni, akaiangalia akaona ni nzuri. Ukisoma hapo mpaka siku ya sita alipomaliza kazi yote, alafu siku ya saba akapumzika. Kumaanisha Mungu pia alifanya kazi, na ndio maana akapumzika. Sasa wewe utataka kuwa tajiri wakati haufanyi kazi, unataka kuwa umaskini uondoke wakati hufanyi kazi. Utafundishwa mambo kama hayo, utakuwa idle, utakuwa hutaki kufanya kazi. Hata unasema naamini Mungu atakuja, Mungu atanifanya tajiri. Mtu anakuja kusema naona mamilionea, amen. Ili nione mamilionea lazima nione kazi ya mikono yako. Ndio maana umilionea utakuja. Sema amina. So maandiko yanasema watu watafanya nini? Watakataa mafundisho ya kweli, kwa sababu ni roho za nyakati za mwisho. Inamaanisha kwamba kuta zimeshabomoka, na ndio maana ishara ya mambo kama haya itakuwa inaonekana. Imani ile ya ukweli itaondoka, imani ya sawa itaondoka hata katika jamii. Jamii hazitataka imani ya kweli, mji hautataka imani ya kweli, taifa halitataka imani ya kweli, tataka vitu vya haraka. Na ndio maana sasa hii Ukiambia mtu ili alipe gharama ndo atafute Mungu, itabidi aende akacheze ile michezo inaitwaje michezo ya gambling sijui na nini. Hii michezo ya nini na nini unatuma sijui nini alafu unaangukia mamilioni. Inaitwaje? Betting. Unajua betting is a demonic. Kwa sababu ile pesa unalipwa kwa sababu umecheza ni dhuluma za watu wengi wamedhulumika. Wamelia, wamebeti, wakadhulumika, wakadhulumika, alafu wewe unakuja unapewa, unafurahia tu umeshinda. Si kushinda, ni kudhulumu, umedhulumu. Kuna wengine wako hapa mlibeti, sijui Arsenal itashinda na Man U. Ukatuma. It's a demonic. Sasa vitu kama hivyo utaona watu wako kwa masimu wanabeti. Utaona watu wanaenda kucheza sijui kamari. Utaona watu wanaenda kwa kasino kufanya michezo. Kwa sababu gani? Hawataki the true gospel. Wanataka vitu vya haraka. Wanataka vitu, hawataki kulipa gharama. Sasa zile ni signs za kuonyesha kwamba kuta za rohoni zimebomoka kwa maisha ya mtu, kwa familia, hata katika mji. Na ndio maana utapata wrong teachings, utapata miungu vibao vimejaa katika mji. Mganga wa kienyeji anarudisha nguvu za kiume, anarudisha sijui mapenzi, anarudisha kazi. Ukiangalia hata yeye mwenyewe huyo mganga hana watoto. Sasa kama hana watoto, mbona basi hakutengeneza akapata watoto? Anarudisha kazi, analeta utajiri. Yeye mwenyewe ile nyumba amejenga iko na stuli moja, na hizo stuli zile za miti ya mwembe, hazina mguu mwingine. Maisha anayoishi mahali ameweka. Sasa sijui kama ni standard ya madhabahu yao ama ndo haueleweki. Yule anayekuja kukupatia hizo vitu amekaa kimajabu majabu tu. Na wewe mtu mzima na PhD yako na masters yako na degree yako na uzungu mwingi, unaenda unaingia kinyume nyume vile uliambiwa. Hata hukufundishwa shule, kuna wajanja. Sijui ni elimu gani huo tunapataga. Kwa sababu gani? Kuta zimebomoka. Kuta zikibomoka, haijali umesoma ukafika wapi, lazima utaenda kwa miungu tu ya kigeni. Kuta zikibomoka, lazima utaanza kufuata vitu ambavyo si sawa. Na ndio maana ishara ya kwanza unakuta familia haiwezi kukubaliana na mambo ya Mungu. Mtu binafsi hawezi, hata mji unakataa mambo ya Mungu. Unakuta unaanza kuoppose kanisa, unaanza kuoppose maombi, unaoppose hata mikesha. Kwa nini? Kwa sababu kuta za huo mji zimebomoka. Kunatolewa masheria zinawekwa hata katika bunge, zinawekwa hata katika katiba. Zikishawekwa pale, kunakuwa na limit ya watu kufanya ibada, kunakuwa na limit ya watu kumtumikia Mungu. Kuta zikibomoka, hakuna freedom ya kumworship Mungu, kunakuwa na limit, tunawekewa mipaka. Lakini mambo mengine yanapewa uhuru. Vitu ambavyo havimuinui Mungu vinapewa uhuru. Na ndio maana hakuna siku mganga atafanyiwa regulation. Haleluya. Hakuna siku mganga atalipa kwa KRA PIN number. Ama mnasikiaga kuna ukitaka kuwa mganga lazima uregister? Hakuna. Lakini kwa nini mambo ya Mungu yamewekewa hivi? Ni kwa sababu kuta zilishabomoka. Ili hali the same God tunamwekea limit, ndio the same God ametupatia that land, ndio the same God ametupatia maisha, na ndio the same God ambaye anatupatia uhai. Why? Ni kwa sababu kuta zilibomoka. So ukisoma Second Chronicles chapter number 15 verse number 3. Second Chronicles chapter number 15 verse number 3. Sikia Biblia vile inasema. Inasema basi kwa siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Hayo ni mambo matatu yalikosekana Israeli, na ikasababisha Israeli ikose ulinzi kwa sababu hawakuwa na Mungu wa kweli. That means ya kwamba they were worshiping gods. Waganga ndo walikuwepo, manabii wa kuzimu ndo walikuwepo, waongo ndo walikuwepo, ushirikina, madhabahu ambayo si ya Mungu ndio walikuwepo. So wakawa wanaabudu another gods, wakaabudu miungu mingine, familia zikaenda kuinamia miungu mingine, watu binafsi, hata watu wa serikalini wakaamini, wakaconsult another gods. Na maandiko yanasema tena hakukuwepo na kuhani afundishaye, hakukuwepo na the true teachings of God. So wale waliokuwepo ni makuhani wa upande ule mwingine ambao walikuwa wamemislead watu, Wakatoka katika kusudi ambalo si la sawa, si la Mungu, wakaingia huko, na hakukuwepo na sheria Torati, hakukuwepo sheria. So waliabudu miungu mingine, wakakosa walimu wa neno la Mungu na wakakosa kanuni ambazo zingeweza kugavana maisha yao. Praise the Lord. So ukiona ishara mahali ambapo kumekosa the true teachings, mahali ambapo kumekosa the true God, watu wanakaa idle, hawataki kumwabudu Mungu, hawataki kumwamini Mungu aliye wa uhai. That means ya kwamba there is a sign of a broken wall. Hedge zimeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunastahili kuomba, may God restore back every hedge in our families, every hedge in our towns, ili kusiwepo na mambo kama hayo katika taifa, kusiwepo na mambo kama hayo katika miji tunayokaa. Watu wakatae Mungu, watu wakatae elimu ya sawa, wakubaliane na mafundisho ya uongo. Na ndio maana unaweza ukakuta gathering kubwa imesimama mahali, ni mtu tu anafanya vitungule vitungule pale na kuwadanganya watu, na watu wataangalia. Lakini ukipata crusade mahali iliko, watu wanapita tu wakisema makelele haya, wameanza tena makelele yao. Lakini ukipata mtu na the same speakers, lakini anaongea vituko, anafanya vitu vya maajabu, utaona watu wanasimama. Ni nini kinawavuta? Kwa sababu there is no true teachings. False teachings ndio zinatawala. So watu wanavutwa, maana hawana spiritual hedge za kuwa separate na vitu ambavyo si sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saini ya pili, lack of peace. Kunakosekana amani. Amani inakosekana, kunakuwa na conflict, discouragement, hata katika mtu binafsi, hata katika familia, hata katika mji, hakutakuwa na amani, watu hawaelewani. Katika maofisi, katika county government, unapata huyu anapingana na huyu, kila mtu anataka kuonyesha ubabe wake, hawafanyi kazi kwa umoja. Ni kwa sababu the spiritual hedge zimevunjika katika taifa, na ndio maana unakuta uongozi unagawanyika, the same party lakini haisikizani, kunakuwa na kuopoziana, kunakuwa na kupingana. Siongei kuhusu opposition na ninio na government. Opposition iko pale kupinga mabaya, and hiyo ndio agenda yake. Lakini unapata the same government kunakuwa na watu kupinga, kwanza kutoelewana. The same family watu hawaelewani, the same county watu hawaelewani, hawaungani kitu kimoja, kuna kosa amani, vurugu inakuwa kila mahali. Katika mji kunakuwa na vurugu, watu hawakosi amani, hata kulala kwao, kutembea kwao usiku wanaogopa, kwa sababu kuna mikosi inafanyika. Praise be to the Lord. Nini? Kwa sababu their spiritual hedge zimekosekana. Maana Yesu anasema nimewaachia amani ambaye dunia haiwezi kuwapatia. Mahali ambapo Yesu ametawala na ameacha hiyo amani, that means ya kwamba their spiritual hedge. But mahali kuta zimebomolewa, amani inaondoka, watu wanaishi kwa uoga. Taifa, watu wanaishi kwa uoga, hata kupokea wageni unashindwa. Na ndio maana unakuta sometimes tunaishi katika taifa letu, wageni wanaambiwa msiende katika taifa fulani, kwa sababu taifa hilo ni hatari. Watu wanapigana, maandamano kila maeneo, kwa walimu maandamano, madaktari maandamano, sijui vijana maandamano, sio maandamano ya amani. Lazima kufe mtu, lazima kuvunjwe duka, lazima kufanyiwa a lot of things ambazo they are not worthy kwa mambo kama hayo. Praise be to the Lord. Why? Because there are some hedge zimebomoka katika taifa, katika society na hata katika familia na wewe binafsi. Number 3, kitu ambacho kinaweza kuonyesha there is a sign of a broken walls ama broken hedge, accident, hatari kuwepo za mikosi ya ajali. Ajali hata kwa familia, si ajali, sisemi ajali tu za barabarani. Kunakuwa na mikosi katika maisha ya watu, kunakuwa na mikosi katika jamii, kunakuwa na mikosi katika vitu vyako. Hata kwa nyumba kunakuwa na maajali. Wewe umeenda kuoga bathroom, unaanguka, unaumia kiuno. Na hata ulienda kwa bathroom tu, umebeba karai yako vizuri, bathroom yako ulijenga na pesa yako, ukaweka tile smart, ukikanyaga tu kwa mlango umeenda tu chini, watu wanakubeba, wakukubeba kwa rumu yako na kukupeleka hospitalini.
Unakaa kwa balcony unategemea kachuma tu, unapigwa na upepo, chuma kinavunjika, unashuka mpaka chini. Unashuka kwa stairs, unakosa ya kwanza, unasafirishwa mpaka kule, ukifika huko chini kidole kimevunjika. A lot of accidents zinatendeka tu, mambo ambazo hazina za maajabu maajabu zinaonekana. Hivyo ndivyo katika Job chapter number 1 verse number 13 to 19. Ukisoma Job chapter number 1 verse number 19 to 19, maandiko yanasema wakati Mungu alipoondoa kuta kwa maisha ya Ayubu, kwa vitu vya Ayubu, maandiko yanasema mikosi ilimfuata Ayubu. Akikaa kidogo analetewa habari. Ayubu, sio Yohana. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 13. Kwa Yohana ni ile ndio ushuhuda huu. Okay, nimewachia amani sote. Thank you. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 13. May God give us grace. Nasema Mungu atupatie neema. Ilitukia siku moja hawa watoto wake wa kiume na wa kike walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akafika kwa Ayubu akamwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakila wakilima na punda walikuwa wakila karibu nao, mara wakasema, wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga, mimi peke yangu nimepona. Unaona, after kuta zimeondolewa kwa vitu vya Ayubu, mikosi ilianza. Kuta zikiondoka kwa familia, kuta zikiondoka hata kwa jamii, ama ziondoke kwa maisha yako, ama ziondoke kwa mji, mikosi inaanzaga tu. Unakuta nyumba zinaibiwa, zinavunjwa, maduka yanavunjwa. Kama sasa unaona hizo maajali, kama vile vitu viliibiwa Nairobi wakati wa maandamano, ni kuta tu zimebomoka. Maana kuta zikiwepo, watu watafanya maandamano na hakuna mtu atavunja duka ya mtu. Haleluya. Kuta zikiwepo, utatembea usiku, lakini hakuna mahali utakuwa na alama ya panga kwa sababu umevamiwa. Kuta zikiwepo, hakuna mtu utasikia nyumba yake imevunjwa, ama alifuga mifugo alafu mifugo ikafa, ikashikwa na kideri, kuku wote wa kutaga mayai wametaga mayai alafu wakaamua kukunywa mayai yao. Ama mjakuona kuku kama hao mpaka wanachoma mdomo chocho, wanakaa sijui kama vipi, anakaa maajabu tu. Ni kwa sababu kuku anataga alafu anajisaidia mwenyewe. Kwa sababu ni mikosi, kuta zimebomoka mpaka kwa vitu vyako. Unanunua nguo, unanunua pasi, pasi ukiinua pasi hivi inaanuka, imeacha kishimo kwa dress yako na hujawahi vaa. Ni mpya kabisa. Aidha uliishona ukaileta, sasa hii umejaribu ukaifua ukaianika. Ukianika wakati unaenda kuiondoa tu, kuna kawaya kaliingia. Ukivuta inatoka, inaenda kishimo mahali ambapo kuna aibu aibu ndio inararukiaga. Kwa sababu kuta hazipo kwa vitu vyako. Hello? Praise the Lord. Mali ya Ayubu ikasambaratika ukiendelea kutoka hapo. Nini kimesambaratisha? Nini kimeleta ajali kwa nyumba ya Ayubu? Kwa sababu kuta zilipoondolewa, Mungu aliposema sasa shetani nimekupatia hiyo mali zote na vitu vyote vilivyo kwa mikono yake, wacha vimekuwa juu ya uwezo wako. So shetani akapata nafasi kuleta mambo kama hayo, na ndio maana wakati tunapoona maajali yamejaa barabarani, ni signs ya kwamba kuta zimeondoka. Tunapoona maflood yanabeba manyumba, watu wanazama katika mito, mashamba yanabebwa mimea, miti inaangukia watu, maajali yanatendeka ovyo ovyo. That means ya kwamba there is a sign ya kwamba kuta zimebomoka. Mass death, watu wanakufa wengi kwa pamoja. Walikuwa katika sijui mijengo, alafu jengo likaporomoka, watu wakazikwa kwa wanachimba migodi, mgodi ukawafikia. Ni kwa sababu ya spiritual heads hazipo. Hiyo ni ishara ya kwamba kuta zimebomoka. Si Mungu atusaidie. Tuombee maisha yetu, tuombee jamii zetu, tuombee miji yetu. Haleluya. Watu wanaenda kwa kusanyiko tu, lakini kwa sababu kuta zimebomoka, kunatokea tu vurugu, watu wanakanyagana, wasikia wawili wamekufa, mwingine wamevunjika mikono, sijui walikoko wapi, kumetokea hivi na hivi.
Kwa sababu gani? Accidents zinatokea because there are signs of spiritual hedge ya kwamba they are broken. Hapo kuna kuta zimebomoka. That's why you need to pray to God. Usiangalie vitu ukaona ni normal. They are nothing. That there are things which are not normal. There are things inaonyesha kwamba there is something wrong katika ulimwengu wa kiroho. Either the spiritual hedge zimebomoka. Usiseme tu ajali tu ni ya kawaida, ndio maana ikaitwa ni ajali. Kuna ajali nyingine si ajali. Ni shetani amepata nafasi. Kuna mauti nyingine si mauti. Na ndio maana ni vibaya sana saa zingine kuomba ati Mungu alitupatia, Mungu amechukua. Nani alisema? Kuna vingine si Mungu amechukua. Maombi mengine Mungu atusaidie sana. Na misemo mingine Mungu alimpenda sana kuliko sisi vile tulivyompenda. Na mtu ameenda na miaka 10, ameenda na miaka 20, ameenda ameacha deni yangu. Sema amina. Alafu tunasema Mungu alimpenda sana. Kama angempenda angeacha kwanza akakamilisha madeni ya watu. Na akatuaga, akatuambia jamani, si unaona nani anaitwa Apostle Paul anasemaje? Masaa yangu ya kumiminwa yamefika, na mwenendo nimeumaliza, imani nimeilinda, na vita vizuri nimevipiga, naenda kumiminwa. Anaanza kuaga watu vizuri, haondoki tu kabla hajamaliza kile alituyo. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anamalizia, unamwona anaanza kumalizia ku make peace with people. Kila saa amani, amani, amani. Ni kwa sababu anaanza kuandaa. Lakini wewe umeondoka, tumekunywa chai na tumepanga dini jioni. Akasema jioni jamani tutaenda kusaini cheki fulani unilipe deni yangu. Alafu baada ya dakika 2 nasikia umeondoka. Ni kuhepa. Ni kuta zimebomoka. Kuna vitu vingine tutaomba. Na ndio maana tusahii kwenda kusema ati Mungu ametwaa. Mungu hatwai vitu vingine. Kama kweli angekuwa anatoa vitu vingine, asingelimwambia yule mtu katika Biblia. Amejenga, akaeka magala, akaeka vitu. Alafu akasema sasa nitakaa roho yangu ikule na kunywa. Mungu akasemaje? Wewe mjinga, haujui kwamba usiku wa leo wataenda na roho yako. Watachukua. Si Mungu amesema nitachukua roho yako. Kuna watu walikuja kuchukua. That means ya kwamba kuna vitu vingine si Mungu anafanyaga, ni adui. Akamwambia kabisa, angelijua leo roho yako itachukuliwa, usingejigamba hivyo. Hallelujah. Praise be to the Lord. So kuna vitu kuta zikibomoka, mikosi mingine inaonekanaga ovyo ovyo. Number 4, ishara nyingine ya kwamba kuta zimebomoka, kuna kuwepo na spirit ya corruption. Corruption inakaa kila maeneo. Kwa maofisi ufisadi unajaa, barabarani ufisadi unajaa, kwa kila maeneo ufisadi unajaa. Unajua kuwa corrupt haimaanishi ni kuchukua hongo peke yake. Hata kuiba masaa ya kazi yako ni corruption, maana unalipwa kitu ambacho hukifanyia kazi. Hebu geukia jirani yako, mwambie umefanya corruption mara ngapi? Ageukia mtu muulize corruption mara ngapi umefanya. Corruption si kuchukua kahongo tu ati nipatie kadini. Hata kuiba masaa ya bosi wako, hiyo ni corruption. Kwa sababu mbona basi yale masaa umeiba, ungeenda pale akikulipa ambia kuna masaa mawili sikufanya kazi. Kwa hivyo hiyo kata. Hakuna mtu anasemaga, na unaanza kudai hata overtime. Unasema unajua nilivukisha masaa mawili, overtime yangu nihesabie. Mbona hutaki kuhesabiwa yale haukufanya? Ni corruption, kumaanisha kuta zimebomoka. Unakuja ofisini, alafu unaweka kakoti, alafu una sign you are around, alafu unatoka unaenda kwa shughuli zako. Ni corruption. Ni kuta zimebomoka. Na watu leo tumepatikana. May God have mercy on us. Geukia jirani yako, umeona ishara nyingine ndio hiyo. Amgeukie tumwambie ishara hiyo. Unaiba masaa ya watu. Ni kuta. Ungekuwa kuta ziko imara, ungesimama nganga. Unajua ni masaa ya kazi, unaenda kwa watu, unaenda msalani, alafu na uko kwa maombi ya mfungo. Unaomba 30 minutes. Atu, ni kuiba, unaiba corruption. Mungu ajibu maombi ya corruption. So ukienda barabarani corruption imejaa. Ili upite kidogo unasalimiana. Si salamu, ni kitu umeachilia.
Alafu kwa sababu watu wamejaa corruption, wanajua jinsi ya kuzichukua. Wewe unajua tu license yako haina makosa, lakini unaipatiana. Nini umepatiana? Ndani kuna kakitu umeweka. Corruption. May God have mercy on us. Ukienda kwa ofisi nyingine unaambiwa tutakunywa chai. Ukileta mbuli waambia, ah, wewe. Elewa ni chai gani tunaitisha. Ni corruption. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba spiritual hedge zimebomoka. Na ndio maana vitu kama hivyo vitakuwa allowed. Vitu kama hivyo vitakuwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 5, untimely death, mysteriously and untimely death. Unakuta kuna vifo vya mapema kuwepo katika miji, katika familia, hata katika taifa. Watu wanakufa na maajali, watu wanajinyonga, watu wanauana, watu wanakufa pasipo sababu. Unakuta mtu alijihanga, mtu alikunywa sumu, mtu alijitupa. Ni nini kilisababisha alijitupa kwa bridge? Ni nini kilisababisha akunywe sumu? Ni nini kilisababisha ajinyonge? Ni nini kilisababisha ajirushe kwa barabara akufe? Kwa sababu gani? There is spiritual hedge. Zinahakikisha zikishaondoka zinaanza kutafuta destiny za watu kwa njia ya kusimaliza kwa mauti. That's why mtu anakaa anajisikia kujinyonga. Unakuwa na hayo mawazo tu, mimi nitakufa, mimi nitajinyonga tu, mimi nitakuja kujiua. Ni kwa sababu kuta zimebomoka, zina mwanya. So shetani anataka kurusha mshale wake. May God rebuild our spiritual hedge. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona tu watu wanajiuaua tu, watu wanauliwa ovyo ovyo, hata mtu fulani alikutwa kwa mtaro amekatwa panga. Na ukiangalia ni mtu ameacha familia yake. Mtu alikuwa sijui mahali fulani akauliwa. Alikuwa anatembea usiku akakatwa panga, akaibiwa, akauliwa. May God have mercy on us. Number 6, cruel actions in society. Matendo yaliyo maovu maovu katika miji. Unakuta mambo ya kushangaza. Baba anaamka asubuhi, ananoa panga vizuri, nafikiri anaenda shambani. Alafu anarudi kwa nyumba na hakikisha amekata mama shingo na watoto wote. Ama mjasikia vitu kama hivyo? Mama anaamua tu leo nitafanya kitoweo watoto wangu. Anawakatakata wote. Mtu tu yuko kazini anasikia tu ameshuti mke wake ama ameshuti ama ameamua kushuti bosi wake. Vitu kama hivyo vya maajabu maajabu vinatendeka tu. Ina maana kwamba there is a sign of spiritual hedge zimebomoka. Na ndio maana kunakuwa na mikosi kama hiyo. Mtu anaua familia yake yote, alafu anakunywa sumu anakufa, ama anaua anatoroka. Kama mwingine kuna mwingine niliona kwa television, wale ambao muangalie television maana mmetoka mbinguni na miguu. Kuna watu hapa hata taarifa habari ya muangaliaji. Mnaona hata itanajisi maisha yenu. Sawa tu. Haleluya. Mama alioa mke wa kwanza akaua, alafu akamzika kwa chumba. Akaoa pili akaua akazika. Watatu pia akaua hivyo hivyo. Mliona hiyo? Si unaona vile nyinyi mko holy than dawa. Muonaje vitu kama hivyo? Ukiona tu unapitisha, tanajisi maisha yangu. Praise the Lord. Sivyo, ni vizuri kuona mambo mengine ili uweze kuchukua agapu usimame nafasi hiyo. Maana those are spiritual hedge zimebomoka. Sasa huo mji tayari mlango umefunguka wa mauti. Unaona mtu akiuliwa katika mji huu, kuna stahili watu wa rohoni waombe wafunge huo mlango wa mauti. Kuuliwa kwa mtu ni mlango umefunguka. So hiyo roho imekubaliwa hapo. Na ikishakubaliwa utaisikia kwa mtu mwingine kando tena hapo. Tena utakuja kuisikia kwa mtu mwingine. Lakini ikizuiliwa ile roho haipati nafasi tena. Sasa sisi tukininio tunashangaa, tunaenda kuangalia, oh, ameuliwa na kichwa kilikuwa kando. Tunasimama tunaangalia, tunaona anabebwa huyu anapelekwa, afu tunarudi tukiongea. Leo maajabu fulani amekata mwenzake panga na ameshikwa. Mnafanya nini after that? Mnaendelea na maisha ya kawaida. Hamjui kwamba mlango umeshafunguka. Wewe ulienda kuangalia, si ajabu hiyo roho imekuingia. Inaweza isifanyike kwako, lakini kaja fanyika kwa watoto wako. Umeelewa? Praise the Lord. Na ndio maana kuna vitu tukiviona tusione tu ni vitu vya kawaida. Those are hedges ambazo zimebomoka. So shetani amerusha hiyo roho. Ukiziona kwa familia, mtu wa kwenu mmoja ameua mtu ama amefanya kitendo ambacho si cha sawa, hiyo wewe uliokoka, simama, kataa hiyo roho isifanye kazi tena.
Denounce hiyo milango, ukaifunge. Kama ni maneno yametamkwa, unakuta baba anaamka katika boma ya kwenu kama familia ama ndugu yako, anahakikisha ameua mke wake, ameua watoto wake, amefanya kitendo ambacho si sawa tu katika hiyo jamii. Wewe simama ambaye unajua ukweli. Nilikuwa naambia watu, that's why nakwambia revelation ni tofauti, ufunuo ni tofauti na elimu ni tofauti. Na ili tuweze kumjua Mungu kwa undani, tuweze kupokea ufahamu na ukombozi, lazima tujue ufunuo. Nilikuwa nafundisha kuhusu family. Kuna binti mmoja Mombasa, mama tu, aliposikia hayo mafundisho akaenda kwa mume wake akamwelezea, wakafurahia, akaenda. Sasa mume wake kuna kanisa anaendaga, hakuje hapo, akaenda kwa pastor. Hey, mke wangu amekuja na elimu nzuri kuhusu family, kuombea kuhusu jamii. Pastor akamwambia family, wewe baadaye uombee mambo yako, unasumbuka kuombea familia zako, utayaweza? Ni elimu gani kama hiyo? Akamvunja moyo, akamwambia ati haina maana kuombeaga familia, ni kuta zimebomoka kwa anga yake. Sasa mama akaja akamwambia pastor, mafundisho alitufundisha kuhusu praying for our families, our forefathers, wale mababu zetu tuwaombee, wale walio hai na wale waliokufa tutubu dhambi zao, wale waliotenda. Kwani ni vibaya? Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu pasta wa mume wangu amesema hayo mambo hatustahili kuomba. Wewe kama nikutubu, tubu dhambi zako mwenyewe. Semeni amina. Geukie jirani yako muulize, ulienda ukafanya hivyo ama wewe pia ulivunjika moyo? Sikupenda kwake inaweza kuwa standard ya elimu yake, na mimi sikumlaumu huo pasta, kwa sababu hata mimi nilipokuwa mjinga mjinga pia kuna mambo mengine sikufanya, lakini the more nazidi kuendelea katika neno la Mungu kulisoma, inanisaidia kupata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. So nilipomfundisha vizuri akasema okay, maana nilipokuwa naombea hiyo kitu, ndugu zangu tulikuwa tuongei na wao, walianza kunipigia simu tunaongea na mara ya kwanza tulikuwa tunakosana. Kumaanisha basi shetani aliona ya kwamba nikiendelea kuomba nitarudisha familia yetu itakuwa na amani. Nikamwambia na ndio maana pakainuka mtu kukuvunja moyo uache hiyo kitu. Praise the Lord. So ni vizuri wakati tunapoombea our family, kwa sababu kuna kuta huo zinajengeka, lakini tukiziacha kuta zinabomoka, na ndio maana vitu vinatendeka katika familia. Ukoo wa kwenu unasikia unapatikana na mambo mengine ambayo sio. Nini kimesababisha? Signs za kuta zilibomoka. But God will help us in Jesus name. I declare God will help us in Jesus name. Hallelujah. Number 7. Wakati unaona kunakuwa na same sex marriages katika mji, katika hata jamii. Ndugu kama yule mama nilikushuhudia, mama alikuja akaniambia, pasa niombee kijana wangu. Kijana wangu alikuwa ameniambia anataka kuoa na amesoma Oxford University. Sasa amekuja Kenya, amekuja kwangu, ananiambia anataka kuoa. Nikamwambia niletee msichana nimuone. Akamletea mume mwenzake, akamwambia huyu ndio my wife. We? Akamuuliza, is it a man or a lady? He's a man. And how can he be your wife? Akasema that's my choice. Mama, that's my choice. Unaona, those are the signs ya kwamba kuta za kiroho zimebomoka, na akamini hivyo akawana. Na sio kwamba iko kwingine, iko Malawi ama iko Somalia, iko hapa hapa Kenya na iko hapa hapa Mombasa na hata hapa hapa ziko. That means ya kwamba there is a sign, spiritual hedge hakuna, na ndio maana unakuta mambo kama haya yanaanza kutendeka. Praise the Lord. Mahali naishi kule naishi, kuna mahali kuna watu, kuna hii inaitwa human animal marriage. Watu wanaoa wanyama, unaoa kapusi, unaoa ka dogi. Kuna country watu wanafunga harusi na dogi, nasema this is my spouse, na nkadogi afu kanafanya hivi. Ama mjasikia hizo vitu? Basi ziko Mombasa pale karibu naishi, kuna mahali ukitaka unaoa dogi alafu unapewa billions of money, unapewa madollars ya vizuri, umaskini unakuondoka. Hii shida shida zinakuondoka, kubageni mpaka kwa bodaboda. Unaambiwa ni 30 50 bob, unataka kufanyia 20. Kipitia hapa tena haja kubageni, utakuwa unaita Uber, unapelekwa kila mahali, lakini umeoa mnyama.
Those are signs ya kwamba spiritual hedge hakuna. Sasa niambie, utaenda kuoa mnyama, mtapata watoto aina gani? Si atatoka kama dogi? Hata kwanza ni wapi uliona vitu kama hivi? Na hapo ndo dunia tu. That means ya kwamba spiritual hedge zimebomoka. Hizo ni sign ya kwamba vitu hivyo vikianza kuwa allowed, LGBTQ ikawa allowed, watu wanaipigania, watu wanaposimama kuipinga, watu wanapeleka hata makoti, wanapeleka ninio kesi, kwa nini amezuiliwa? That means ya kwamba there is a spiritual hedge zimekuwa broken. Ndio maana unakuta vitu kama hiyo vinapokelewa hata na watu, vinapokelewa na vijana, vinapokelewa na jamii katika mji. Unaona vitu kama hivyo vinatendeka, lakini tunanyamaza tu, tunasema hatutaki kuomba, hatutaki kurepent. Maana the moment vitu hivyo vimefanyika katika land, hiyo land imekuwa defiled. Na wakati land imekuwa defiled, that means ya kwamba hata wewe pale unaishi katika ile land unakuwa defiled. Sasa jinsi ya wewe kuepukana na ile defilement ama na huo unajisi, lazima urepent na kumwomba Mungu. So usifurahie ati kwa sababu wewe si kahaba, lakini unaishi environment ya makahaba, nasema ah, ni shauri yao. Hiyo kusema ni shauri yao, hiyo shauri yao hata ni shauri yako pia. Usione ni yao peke yako, maana wamefanya katika environment yako, na kwa sababu wamefanya katika hiyo environment, that means ya kwamba hiyo land imekuwa defiled. Na ikiwa defiled, wewe kwani hujaona mahali popote kumewekwa kanisa kama kulikoko na watu wananyongwaga usiku kwa watu, mapaka yanaliaga, yale mapaka yanaondoka, wale watu wanaanza kupata usingizi. Ni kwa sababu gani? Ile presence ya Mungu imetawala kila maeneo. Hata wale ambao hawako katika hiyo ministry, hapo katika hiyo kanisa, wanaanza kufaidi. Sasa je, mahali hapo kukiwa defiled, kumaanisha hata wale hawafanyi hayo mambo pia wanakuwa defiled. Kama tunaweza kufurahia Mungu ameombwa mahali fulani, sisi tukapata privilege ya kufaidika na huyo Mungu, basi pia mahali kukinajisika tunaweza kunajisika kupitia huo unajisi. Na ndio maana as a believer tunastahili kuwa makini na kuomba na kuingisha hata ku pray for the land. Nitafundisha hiyo kitu kuhusu how to pray for the land, kuombea hata mji, kuombea hata ardhi, kwa sababu ardhi hii ilibarikiwa na Mungu. Akasema, na nimekupatia ardhi uilime na uitunze, na akaambiwa utapanda miche na hiyo miche itakuwa na chakula chako. Sasa mahali ambapo unastahili kupata chakula kumenajisika, hakutazaa miche, kutazaa mapooza. Wakamwendea Elijah wakamwambia, mahali tulipo ni pazuri, lakini tunapopanda kunazaa nini? Mapooza. Ni nini kilisababisha mapooza yazaliwe? Kwa sababu kulikuwa defiled. Na ni nini kilidefile? Kwa sababu nabii alisema Joshua, awaye yoyote atakaye inua kuta hizi tena za Jeriko afiwe na mtoto wake wa kwanza, na malango afiwe na mtoto wake wawili. Pakatokea mfalme akaja kuinua kuta, alipoinua ile laana ikaanza kufanya kazi, mtoto akauliwa akafa, wa kwanza na wa pili. So land ikabakia na kasi, na ndio maana watu walipokuja kupanda pakawa panazaa mapooza. Lakini Elijah akaja akatoa prophetic word na kumimina katika unga. Alipomimina unga ulio katika chombo kilicho kisafi, maandiko yanasema ile laana ikaondoka, mji ule ukaanza kuzaa nini? Vitu vizuri. Hata sisi tunaweza kutumiwa na Mungu kubadilisha ardhi iliyomwagiwa damu isiyo na hatia, ardhi iliyofanyiwa maasi, mahali kulikuwa na madhabahu ya kishetani tayari kulikuwa imenajisika, mahali kulimwagwa damu isiyo na hatia. Na ndio maana unasikia maandiko yanasema, naye Kaini alipomuua Abeli, damu yake ilikuwa inalia katika ardhi. Ardhi mahali kulikuwa kumeuliwa, damu ilikuwa inaongea. So niambie, ni miaka mingapi wewe ulikuja Kilifi? Miaka hii inayokuja labda 80s, 90s ama 50s. Niambie kule 18 something ni nini kilifanyika hapo? 18 something. Na maandiko yanasemaje? Yanasema dunia nzima ilimalizwa na nini? Na gharika ya maji. Si ajabu hata tunakaa hapa ndani kuna watu walizikwa kitambo wakati ule. Tarumbeta ikilia ndio utashangaa mahali umeketia mtu anaamka wewe. Kwa chumba yako bedroom. Tarumbeta ikilia unaona watu wanatoka karibu 50. Si Biblia inasema watu walikufa ndani ya maji.
Na ni dunia nzima, dunia nzima, si Kenya peke yake. Dunia nzima, si kule peke yake. Dunia yote ikafutiliwa na maji. Kila kiumbe kilichokuwa duniani kikafutwa na maji. Sasa inamaanisha hata Kilifi labda ilikuwa ndani. Na wakati huo kulikuwa na Sodoma na watu walimwasi Mungu. Watu wacha Sodoma ilikuwa ni maeneo fulani, lakini watu walimwasi Mungu kipindi cha Noa. Na ndio maana Noa akatumiwa na Mungu kuhifadhi madhabahu mapya na kuleta uzao mwingine. Nasema nini? Signs za broken hedge. Unaweza ukaona hayo mambo katika miji, katika maisha, hata katika kazi yako. Unaona, unakuta hasara ndio unapata. Baada ya kupata faida, hasara ni broken hedge. Wewe unakopesha lakini haulipi. Broken hedge ziko katika hiyo kazi ya mikono yako. Na ndio maana watu wakikukopa wanatoroka, alafu wanabadilisha laini. Wewe yani unafanyia watu kuwakopesha. Broken hedge. Haijazunguka hiyo biashara, mianya iko. Kwa jamii mianya ipo. Kila nyumba ukienda unakataliwa. Ukihama hii plot, broken hedge, ndio maana upati amani. Sasa hii ni plot ya ngapi umehama? Ya 12 tangu mwaka uanze. Na kila mata hapo uko tayari kuhama karibuni, kwa sababu umekosana majirani wote. Kila jirani ukipita ni shida. Broken hedge. Kuta zimebomoka. Na ndio maana kila nyumba utahama tu. Zote ulianzia mnarani. Sasa hivi unamalizia wapi? Mavumbini, mavumbini ama wapi? Kule kwa itwaje? Mavumbini ni mnarani. Unamalizia Kibaoni na bado nasikia unataka kurudi kiwandani. Sasa na hapo kiwandani hauna uhakika kama utamalizia Disemba hapo kiwandani. Wewe tutakuja kupata makao. Kwa sababu ni kuta zimebomoka kila mahali ukiingia hakuna amani. Unaishi kwa peace. No peace. Si Mungu atusaidie. Si Mungu alibuild our hedge. Si Mungu alibuild hedge. Kwa kazi yako hakuna amani. Kila mtu anakuchukia, boss, hata wale mnafanya nao kazi. Lakini kila mtu hakupendi. Unakuta wewe ni kisirani. Watu wakija unasikia wanasonya tu. Unashangaa wanasonyea nini? Ukiongea mtu anakaa kama amekasirika akikujibu. Ni kwa sababu haupendi. Yaani wewe uko na kuta zimebomoka, haupokelewi kila mahali. Wewe hujaona? Ukiwa na broken hedge, kuta zilizobomoka, hata ukiingia kanisani unaanza kuchukiwa ovyo ovyo. Umeketi kwa kiti chako lakini unasikia kuchukiwa tu. Halo? Watu hawataki hata kukuhudumia. Ushers anakikona wewe ndio unaingia, unajifanya uko busy mahali kwingine. Kwa sababu yani uko na kuta zimebomoka, sasa roho ya kuchukiwa, rejection spirit inakufuata. Ukiwa na huduma na uko na broken hedge, unachukiwa. Hakuna mtu atataka kuhudumiwa na wewe. Naongea kuhusu signs. Hallelujah. Signs. Signs. Broken hedge. Tunaweza tukaomba, tumwambie Bwana ishara zote ambazo tumeziona hata kwa jamii, kwa familia, kwa nini? Yaani mikosi mikosi tu kwa familia. Unaweza ukanunua maziwa vizuri, wakati unayachemsha unasahau unalala. Yanapanda yote yanamwagika. Mikosi tu lazima iwe. Ukiamka sufuria imerudi nyeusi, mpaka watu wanagonga mlango, kwani kunachomeka? Ni moshi umejaa, kumbe ni maziwa. Broken hedge zikiwepo haitawahi kuruhusu upate amani. Hautawahi. Hata unaweza ukanunua chakula kizuri siku hiyo, umeamua Mungu amekufungulia mlango, umelipwa merry go round, ukanunua nyama kilo 2 peke yako. Haleluya. Sasa unafurahia maana ulizoea tu makabichi, sukuma na nini. Sasa leo nimelipwa merry go round, wacha ninunue kilo 2. Tena ukasema nipewe mguu mbuzi. Alafu bahati nzuri umechemsha mpaka iwe laini. Sasa umekaranga vitunguu vizuri, alafu wakati wa kutia chumvi kifuniko kinafunguka, chumvi yote inaingia. Utakula kweli? Na huko kwa umepima ati nataka kutia kidogo hivi.
Jichungi lote linamiminika ndani. Sasa labda uko umejua ukitia hivyo kamiminika, alafu bahati mbaya ukaanza kukohoa, uliyashtuka. Kininio kiko. Mungu atusaidie. Unaanza kunung'unika sana, nitakula. Inabidi yote uitupe. Unarudia masomo yako. Si Mungu atusaidie. Nini kimesababisha broken hedge? Haikupatii peace wala happiness. Hautakuwa na furaha. Vyovyote vile vyako hautakuwa na furaha. Wewe hujaona mtu umenunua samaki wako vizuri, ulitumana Kisumu. Ukasema lake fresh wa lake. Alivuliwa siku hiyo hiyo akawekwa kwa mafuta alafu ukatumiwa na baska, ukamchukua pale. Umemkaranga vizuri, wakati unaanza tu mfupa unakudunga. Unabakia asili tena samaki na ametoa Kisumu, akija umsherekee. Jirani ndo anafaidi. Unaenda pale Aga Khan ama hapa hospitalini, unaenda kung'olewa mfupa wa samaki kwa jino. Unaambiwa mpaka upasuliwe. Kitambo utolewe, samaki si walishaisha kwa nyumba. Baada ya siku 2 naambiwa ndo uanze kula vitu vya moto moto, na uangalie sana usitafune kwa nguvu. Broken hedge. Simama kwa miguu yako.